Kikubwa zaidi tumeingia kwenye historia mpya, na wewe ukiwa ni mtu ambaye unafahamu masuala ya michezo na ni mtu ambaye una jina lako Tanzania, Watanzania nataka kujua neno lako juu ya jitihada ambazo wamezifanya vijana hawa, wasichana hawa wa Tanzania.
Kwanza tuanze kuwapongeza wenyewe wasichana kwa maana wamefanya kazi kubwa chini ya kocha wao Bakari Shime, lakini tuwapongeze TFF kwa maandalizi mazuri ambayo wamekuwa wakiwapa. Nafikiri ndio timu ambayo imekuwa ikilelewa wakiingia kambini kila mara na mara nyingi tunaweza kusema wamekaa muda mrefu zaidi kambini. Ni timu ambayo imeanza kuandaliwa miaka 3 iliyopita. Malengo yalikuwa siku moja kufuzu kwenda kombe la dunia. Kama ulivyoona timu yetu ya Under 20 ilishindwa katika hatua za mwisho kabisa, lakini tumeona hawa wamefanya ile ambayo iliyotakiwa. Mojawapo ni kufanikiwa kushinda mechi kubwa au kushinda dhidi ya timu kubwa ya Cameroon nyumbani kwao, na sasa hivi Tanzania imepewa jina la Giant Killers. Kwa hiyo kilichosaidia ni maandalizi, lakini watoto wa kike na wenyewe kuelewa kuhusiana na mpira kwamba ni kitu muhimu na wanaweza wakafanya vizuri.
Tuingie katika mchezo husika. Labda unadhani kwamba Bakari Shime wapi alifanikiwa zaidi na kumpa wakati mgumu mpinzani?
Shime amefanikiwa kwa sababu nafikiri ndio kocha bora zaidi wa soka la wanawake Tanzania. Amekaa muda mrefu sana hawa watoto. Hawa walianza kulelewa toka wakiwa na umri wa chini ya miaka 15. Wote anawafahamu, anafahamu timu yote ya under 20, anafahamu timu yote ya Twiga Stars. Kwa hiyo anajua leo nani ambadilishe, nani ni bora katika nafasi gani, na imekuwa ni rahisi kwake kwa sababu watoto amewalea yeye kutoka katika timu mbalimbali. Na Tanzania kidogo tofauti, timu nyingi zinategemea klabu ili watu waje wacheze kwenye timu za taifa, lakini Tanzania inategemea wachezaji wa timu za taifa ili waende wakafanye vizuri kwenye klabu. Kwa hiyo timu nyingi zinasajili baada ya kuona wachezaji wamefanya vizuri kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo Shime ndio amekuwa mpishi mkuu wa soka la wanawake na vijana wa kike katika mpira Tanzania.
Hili jambo si la kubeza. Tukimalizia, una lipi la kuambia Watanzania ambao bila shaka bado wamelala na hawafahamu kwamba Watanzania tuna uwezo wa kufanya katika mpira kama ambavyo ndugu zetu wametuonesha uwezo ambao tunao?
Niwakumbushe kwamba Tanzania imefuzu World Cup baada ya kuifunga Cameroon kwa mabao 5-1. Lakini niwakumbushe hii ni mara ya kwanza timu ya Afrika Mashariki kufuzu kucheza World Cup kwa michuano yoyote inayosimamiwa na FIFA. Lakini niwakumbushe pia Tanzania ndio timu ya kwanza kufuzu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na Kusini kote kwa Afrika. Morocco wamefuzu kwa mara ya kwanza jana baada ya kuwa wameifunga Ghana kwa penalty. Lakini bado Tanzania imefanikiwa kufuzu kwa kuangusha Cameroon kwa idadi kubwa ya mabao. Tuwe wazalendo, tuwasifie vijana wetu, tuwapongeze kwa kazi bora, lakini niwakumbushe kitu kimoja, baada ya rekodi hii kinachofuatia ni rekodi nyingine. Rekodi nyingine itakuja vipi? Ni kwa ushirikiano mkubwa kati ya Shirikisho la Soka Tanzania, makocha, lakini na serikali. Safari hii imeonekana kuwa na ukaribu sana na shirikisho ili kuongoza. Lakini ukitaona ushirikishwaji sasa hivi ZFA sasa hivi walikuwa na ushirikiano mkubwa na TFF, na mechi zote za kufuzu ikiwemo ile under 20 ambayo mwishoni kabisa Tanzania ilishindwa zilikuwa zinachezwa Zanzibar, na hii ya mwisho imechezwa Zanzibar. Ushirikiano mkubwa kati ya ZFF na TFF umeonyesha kwamba Watanzania tukiungana kwa pamoja na serikali ikatunga mkono, basi tunaweza.
Cha mwisho na mimi naomba niulizie, kuna kitendo ambacho si kizuri kimeonekana wakati mchezo unamalizikia mwishoni, na hasa katika kudhibiti hasira wachezaji wao, wachezaji wa Tanzania. Tunaelekea katika mashindano makubwa, na vitendo hivi labda unadhani ushauri gani ambao unaweza ukawapa benchi la ufundi na wachezaji wenyewe katika kudhibiti hasira zao wanakuwa?
Ni watoto chini ya umri wa miaka 17 ni wanapaswa kuelezwa, watapaswa kufundishwa, lakini niwapongeze kwa sababu Kameruni wameifanyia Tanzania vituko vingi sana. Bahati nzuri mimi nilikuwa Kameruni. Kameruni ni watu, ninaomba nitumie hili neno ili watu wote wanielewe, ni watu wa hovyo kabisa, sijawahi kuona katika maisha yangu. Wametufanyia vitu vingi sana ikiwepo kuwadhalilisha watoto wa kike. Yule Clara leo kapata red card, nafikiri alikuwa na hasira moyoni mwake kwa mambo yaliyomfanyia Kameruni. Wamekwenda kumsachi, kumwangalia kama ni mwanamume, wamemdhalilisha kwa maneno na matusi makali. Nafikiri alishindwa kujizuia kama mtoto. Kwa hiyo kwa wanaohusika wale karibu naye, ninaamini watazungumza naye vizuri na wataweza kumwambia yale ambayo yanatakiwa kufanya. Naamini kabisa atabadilika na hataweza kufanya kitu kama kilichotokea leo. Kilichotokea leo hatuwezi kuunga mkono kama wazazi, kama wakubwa zake. Naamini kabisa akielezwa atabadilika kwa sababu ni kati ya vijana wasikivu kabisa.
Naomba.